Na leo tunakwenda kujifunza kuhusiana na technique used to obtain slave in Africa, njia zilizotumika kuwapata watumwa katika bara la Afrika. Na nikwambie tu ya kwamba biashara ya utumwa haikuweza tu kuanza hafla tu bila ya kuwepo tekniki mbalimbali ambazo zilitumiwa na wafanyabiashara katika kuwakamata na kuwafanya watumwa watu mbalimbali waliokuwa wakipatikana katika maeneo ya Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Magharibi. Kwa hiyo leo katika video hii tutajifunza kuhusiana na njia zilizotumika kuwapata watumwa katika jamii mbalimbali za Kiafrika. Kwanza kabisa tunaanza na njia namba 1 ambayo inajulikana kama through buying domestic servant, kupitia kununua watumishi wa majumbani. Viongozi wa kijadi waliokuwa wakipatikana katika maeneo mbalimbali ya Kiafrika walikuwa wanawauza watumishi wao waliokuwa wakiwatumikisha katika kufanya kazi za ndani, kazi za majumbani, kama vile katika kufanya kazi za upishi pamoja na kufanya kazi za ushoni na kazi za usafi wa nyumbani. Na walikuwa wakiwauza watumishi wao kwa lengo la kuweza kupata silaha pamoja na kupata baruti ambazo ni gunpowder, guns and gunpowder, kupata silaha pamoja na baruti kutoka kwa wafanyabiashara wa Kiarabu ambao walikuwa wakipatikana katika maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki. Mfano wa viongozi hao waliowauza watumishi wao wa nyumbani walikuwa ni Chief Machemba kutoka katika kabila la Yao pamoja na Bwana Heri kutoka katika maeneo ya Pangani pale Tanga. Sasa twende tukaangalie njia namba 2 ambayo ilipelekea kupatikana kwa watumwa, buying prisoner of war. Buying prisoner of war, kununua mateka wa vita. Kupitia kununua mateka wa vita. Viongozi wa kijadi waliokuwa wakipatikana katika bara la Afrika walipigana vita mbalimbali na jamii mbalimbali zilizokuwa zikiwemo katika maeneo mbalimbali ya Kiafrika, na walipigana vita hiyo kwa lengo la kuweza kupata war captive, kupata mateka wa vita, na mateka hao walikuwa wanawauza kwa wafanyabiashara wa utumwa kutoka katika mataifa ya Ulaya pamoja na mataifa ya Kiarabu. Kwa hiyo hali hii iliwawezesha viongozi wa kijadi kupata nini? To get guns and guns powder, kupata silaha pamoja na baruti na silaha na vitu mbalimbali ambavyo viliwawezesha kuimarisha mfumo wa utawala katika maeneo yao kupitia kidnapping, kupitia kuteka nyara. Wafanya biashara wa kitumwa waliwateka watu na kuweza kuwafanya watumwa, ambapo waliwateka watu nyara katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano, waliwateka watu ambao waliokuwa wakifanya shughuli za kilimo, na vile vile waliwateka watu ambao walikuwa katika sherehe mbalimbali, waliokuwa katika mikusanyiko ya misiba na mikusanyiko mengine ambayo iliwakusanya watu kuwa pamoja. Na baada ya kuwateka watu hao waliwauza kwa wafanya biashara wakitumwa ili kuweza kujipatia pato cha ziada na kukuza mifumo mbalimbali ya kitawala katika jamii za Kiafrika. Ambush, raiding village. Watu walikuwa wakivamia vijiji na kuvichoma moto, hasa hasa wakati wa usiku, hasa hasa ilikuwa ni wakati wa usiku, wakiwa na silaha za maangamizi, na walikuwa wakishuti wakizipiga ili kuweza kuwatia hofu wanakijiji na kuwateka ili kuwauza kwa wafanyabiashara wa kitumwa. Twende tukaangalie njia namba 5 ambayo ilitumika katika kuwapata watumwa. Ambush. Unasema ambush maana yake uvamizi wa hafla. Njia hii ilihusisha kuwavamia watu waliokuwa wanasafiri na vile vile watu ambao waliokuwa wakiwinda pamoja na watu ambao waliokuwa wakifanya shughuli za kilimo.
Na baada ya kuwateka watu hawa walikuwa wanawauza kwa wafanyabiashara wakitumwa ili kuweza kujipatia kipato. Hata hivyo, baada ya kuwateka watu hao walikuwa wakiwauza kwa wafanyabiashara kutoka katika mataifa ya Ulaya na mataifa ya Kiarabu. Na wafanyabiashara wa utumwa baada ya kuwanunua watu hao walikuwa wanapeleka Amerika kwa ajili ya kwenda kufanya kazi za mashambani pamoja na kazi za uchimbaji wa migodi, na vile vile waliweza kutumikishwa kama ni watumishi wa majumbani katika mataifa ya Kiarabu, hususan katika kufanya kazi za upishi pamoja na kuwatunza vizee. Twende tukamalizie na njia ya mwisho ambayo ilitumika kuwapata watumwa, through trickery, kupitia ujanja. Sema trickery tunamaanisha kwamba ni ujanja. Kwa hiyo wafanya biashara wa utumwa walikuwa wanatumia bidhaa mbalimbali ambazo bidhaa hizo zilikuwa kama clothes, nguo kama hapa kwenye picha ambapo unaziona clothes, nguo, silaha, guns hizo and big janga, ambazo silaha, vitu hivi viliweza kutumika kwa kuwashawishi wanajamii ili kuwapatia ofa, kuwapatia kama zawadi kwamba kuna sehemu kunapatikana nguo, twendeni mkachukue, au silaha zinapatikana, twendeni mkachukue. Kwa hiyo watu wanapokwenda kwa ajili ya kwenda kuchukua ofa hiyo, walikuwa wanatekwa na kufanywa watumwa na hatimaye wanauzwa kwa wafanya biashara wakitumwa kutoka katika mataifa ya Kiarabu pamoja na mataifa ya Ulaya. Hata hivyo, baadhi ya wafanya biashara ya kitumwa walikuwa wanadai ya kwamba wanataka kununua bidhaa mbalimbali zilizokuwa zikizalishwa na jamii za Kiafrika. Kwa mfano, jamii ambazo zilikuwa zikifinyanga vyungu. Kwa mfano, kuna jamii ya Kirobo Society, jamii ya Kirobo kutoka katika nchi ya Ghana ilikuwa imejishughulisha katika utengenezaji wa vyungu. Kwa hiyo wafanya biashara ya kitumwa walikuja kwa lengo la kutaka kununua bidhaa, lakini wakawaambia bidhaa hizo tunahitaji mutubebee mpaka katika ng'ambo ya pili, au mupeleke katika jamii jirani ambao wanahitaji hudumu, wanahitaji bidhaa hizo ambazo mnazizalisha nyinyi. Kwa hiyo Kirobo Society wakabeba mitungi, wakabeba vyungu vyao. Baada ya kufika katika jamii ile ambayo walikuwa wanataka kufanya biashara nayo, wafanya biashara ya kitumwa waliweza kuwateka na kuwafanya kama watumwa, na wakaweza kwenda kuwauza katika bara la Amerika pamoja na katika mataifa ya Kiarabu kwa gharama ya juu. Asante sana na tukutane katika video ijayo.